Sikiliza, kesho asubuhi tunaenda Uingereza. Sasa nataka twende pamoja. Tunaenda chukua gari gani ilikuwa aina gani? Mercedes Benz van. Tunaenda kuchukua Mercedes Benz van ya Nasibu Abdul. Sasa wewe mshabiki wa Mercedes, twende pamoja. Na mimi visa ya Uingereza ninayo. Lakini mimi hiyo siku kulikuwa na kitoto, samani mke wangu, cha Kiscottish nimekiagiza kutoka Glasgow kije kinifate Brussels. Kwa samani mke wangu, kwa sijakuoa namaanisha hivyo. Kwamba kwa hiyo kitoto nikiache kwa sababu ya Mercedes ya. Tukagombana usiku kucha. Nikamwambia siendi. Yeye akamwambia kwa nini sasa uendi? Yaani wewe kitu gani ulichofanya ubaki peke yako hapa? Sisi wote tunaondoka. Nikaambia siendi. Jioni kurudi na Mercedes yao akanikuta mzee nimetawasal na kitoto Scottish. Akanielewa. Jamaa ni very creative. Jamaa anapenda watu. Nyumbani kwake sisi ni kama kwenye nyumba yangu hivi. Yaani ni wageni wanapishana. Ni mtu anapenda sana watu. Kama kuna sifa ambayo lazima tumpe akiwa hai ni kupenda watu kwenda nyumbani kwake. Inamuongezea, unajua ukishakuwa unapenda watu, watu wanakwenda kula kwako, wanakunywa, wanaenjoy, Mungu anakuongezea baraka. Kwa moja ya sifa yake kubwa pamoja na kupenda vidosho, lakini anapenda sana watu. Salamu, zungumza na hawa Watanzania kupitia TV hizi na live.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Bwana asifiwe. Nakushukuru ndugu yangu Haji kwa mwaliko huu na hongera sana kwa Manara TV, lakini naomba ili fikra ziwe kubwa, naomba tubadilishe, tulete Manara Media Group of at least uende sasa. Kwa uwezo nimeona group kubwa, una nafasi kubwa na media, usijibane tu sehemu moja ukaanza sasa kufikiria masuala ya redio, masuala ya TV, masuala ya online, masuala ya kila kitu, lakini tengeneza Manara Media. Tusituondoke na dhana ya mtu kila akifikiria ukatengeneza jina la Tula TV. Hilo la kwanza. La pili, nimemsikia mkurugenzi wako hapa akiongea changamoto zinatokea za hapa na pale, na kwa kweli zile sio kugombana, zile ni maelekezo mnaelekezana, kwa sababu unapokuwa kiongozi unakuwa mwalimu, na unapokuwa mwalimu huchoki kufundisha, unatakiwa uendelee kufundisha kila siku. Kwa hiyo usidhani utakumwelekeza mtu mara moja basi atakuwa akakuelewa. Kumkumbusha mtu ndo nafasi ya uelewa zaidi, na mwalimu kila siku akikwambia 1 jumlisha 1 2, basi iendelee kila siku kuikumbusha hivyo hivyo, iwe 1 jumlisha 1 2. Kingine nataka niseme changamoto za hizi media kweli zina matatizo yake. Kuna watu, kwa mfano, nataka nitoe kwanza, vijana wengi nimewaona hapa, kuna masuala ya kupata zile hela za presi zile, mnakuwa mnaacha shughuli za kufanya shughuli zenu, mnakimbilia hela za presi mara nyingi, lakini zile hela za presi mnakuwa mnaachiwa na wakurugenzi wenu. Na washauri muwe creative more zaidi kwenye content zenu, kuziweka value. Kwa sometimes mnasahau kazi zenu, mnaona bora nichukue la press, lakini huko nikaacha machamani. Hicho ambacho nataka nishauri. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea, na naona na kitu ambacho umetoa ajira kubwa, na vile vile vijana wanapotaka kuondoka, anasema labda kaonekana anataka kutoka aende Wasafi Media, anataka kwenda Mjini FM, anataka kwenda Dizim TV, Dizim FM, zote hizo Haji usigombane naye. Mwambie tu umeridhia, unataka kwenda, haya nitaongea na mkurugenzi kule akupokee kwa mikono miwili. Hicho ni kitu ambacho hata siku yoyote usisite. Ukiona kuna mmoja, sometimes kunaweza kuna mtu anafaa kule lakini huku hafiti, au anafiti hapa kule hafiti. Kwa hiyo hicho linatokea. Kwa hiyo kama hapo katikati kulitokea na media zinatoka huku kachukuliwa huyu, kachukuliwa huyu, kachukuliwa huyu, lakini replacement za kipindi cha dini cha Wasafi Media, yule presenter dada anaitwa Suzette ametoka Mjini FM, na presenter wa sports wa Mjini FM ameenda EFM, na wala sikuona matatizo yote. Nimwambia, nimewatakia kila laheri, waende wakafanya kazi.
Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie na kusupport. Na anapoenda kule sio anaenda kuchukua experience, anaweza akarudi tena pale pale kwako. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hicho, tuwashike mikono, tuendelee, tuwape. Kuna nafasi, vijana wengi wanahitaji kazi, tuwape nafasi za kutufikishia media zetu vizuri. Kila la heri ndugu yangu Haji, siku 100 sio mchezo, endelea, lakini jipe upeo kabisa wa Wasafi Media inawatakia kila la heri. Nadhani Nasibu kama amechelewa, kwa niaba yake na pongeza hiyo, lakini nikitoa kwa niaba ya Mjini FM na kupongeza pia na kila la heri. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu.